Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.
Anaendelea Sheikh Fauzani akitufunza kwa kusema qala Ibn Hubayra dhaka alwazir aladil alhanbali. Qala Ibn Hubayra, amesema Ibn Hubayra Abu al-Muzaffar Yahya ibn Muhammad al-Shaybani thumma al-Baghdadi al-Hanbali, mwanachuoni mkubwa wa Kihanabila ambaye alikuwa ni alim lakini pia ni mtawala. Kana waziran, alikuwa ni waziri katika ad-dawla al-Abbasiyya. Amefariki mwaka 560. Faqihi wa Kihanabila. Sheikh Al-Fawzan anamnukuu hapa. Qala Ibn Hubayrata, amesema Ibn Hubayra, wa ajma'u, na wamekubaliana ahlul ilm, ala anna at-taharata bil ma'i tajibu ala kulli man lazimatuhu as-salatu ma'a wujudihi, fa in adimahu fabadaluhu liqawlihi ta'ala falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba, ولقوله تعالى وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به. انتهى كلامه رحمه الله. Amesema al-Imam Ibn Hubaira kama anavyonukuliwa na Sheikh Al-Fauzan, wa ajma'u, na wamekubaliana wanawachuoni, ala anna at-taharata bil ma'i, juu ya kwamba hakika kujitaharisha kwa maji, kujitaharisha Muislamu kwa kutumia maji, tajibu ala kulli man lazimatuhu as-salatu, kuna wajibika huko kujitoharisha, ay at-tahara tajib, kuna wajibika huko kujitoharisha, ala kulli man lazimatuhu as-salatu, juu ya kila ambaye imemlazimu yeye swala, kila ambaye swala ni wajibu wake, basi vile vile ana uwajibu wa kujitoharisha kwa maji, maa wujudihi, pamoja na uwepo wa hayo maji. Muelewe maneno pamoja na uwepo wa hayo maji. Fa in adimahu, na ikiwa atayakosa hayo maji, fabadaluhu, basi ni kwa badali yake. Badali ya maji nini? Mchanga. Naam. Kwa maana wamekubaliana ulama wa Kiislamu kwamba tahara kwa maji, tahara kwa kupitia maji inawajibika hiyo tahara juu ya kila ambaye imemlazimu yeye swala. Yule ambaye swala ni wajibu juu yake, basi vile vile tahara kwa kutumia maji ni wajibu. Lakini hili ni kwa uwepo, maa wujudihi, ni pamoja na uwepo wake hayo maji. Fa in adimahu, na ikiwa atayakosa hayo maji, fabadaluhu, basi kwa badali yake atachukua badali ya maji. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake ta'ala, falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba, na hamkuyapata maji, ikawa hamkuyapata maji, basi kusudieni mchanga uliotahara. Kwa maana utaona mchanga sasa umekuja kama mbadala wa maji, lakini asili yake, asili nini? Asili ni maji. Usiende kwenye mchanga mpaka tuyakose maji au kwa dharura ya kutokuweza kuyatumia, kwa sababu wajibu wa kujitaharisha mwanzo kabisa ni kwa maji. Kwa hivyo maji ni mwanzo, mchanga ni mbadala baada ya kuyakosa maji. Ndio Allah akasema falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba, na ikawa hamjayapata maji, basi ukusudieni na mukusudie mchanga uliokuwa tahara. Waliqaulihi ta'ala, na kwa ajili ya kauli yake ta'ala. Hizi zote zaonyesha kwamba maji ndio yanatangulizwa. Wayunazzilu alaykum minas samai ma'an liyutahhirakum bih, na anashusha juu yenu kutokea mbinguni maji Unaona kwa ajili ya kutoharisheni kwa maji hayo, kwa sababu tahara mwanzo kabisa uwajibu wake ni kwa kupitia maji. Intaha. Anaendelea shekhe wetu akisema, wa hadha mimma yadullu ala azamati hadha alislam, na jambo hili ni miongoni mwa yale ambayo yanajulisha ala azamati hadha alislami, juu ya ukubwa wa huu Uislamu, alladhi huwa dinu at-taharati wan-nazaha, Uislamu ambao nao ndiyo dini ya tahara, wan-nazaha, na ndiyo dini ya utakasifu. Alladhi, Uislamu ambao huwa dinu taharati wan-nazaha, nao huo Uislamu ndiyo dini ya tahara na utakasifu, alhisiyati walma'nawiyya, tahara na utakasifu wa kihisia, kwa maana ule wa kushuhudiwa, walma'nawiyya, na tahara na utakasifu ule wa kimaana. Tulieleza jana mnakumbuka Jana tulieleza hayo. Alladhi huwa dinu at-taharati wan-nazahati al-hissiyati wal-ma'nawiyya, Uislamu ambao nao ndio dini ya tahara na utakasifu wa kushuhudiliwa na ule wa kimaana. Kama yadullu dhalika ala azamati hadhihi salah, kama linavyojulisha jambo hilo mambo ya kuzungumzia tahara, kama linavyojulisha jambo hilo ala azamati hadhihi salah, juu ya ukubwa wa hii swala, kwamba swala nayo ni jambo kubwa. Haithu lam yasihha ad-dukhulu fiha biduni at-taharatayn, kwa kiasi ambacho hakukusihi kuingia katika hiyo swala. Lam yasihha ad-dukhulu fiha, hakukusihi kuingia katika hiyo swala biduni taharataini, pasi na kuwa na tahara mbili. Biduni taharatain, pasi na tahara mbili. Haitosihi kuingia katika swala ikiwa hujatoharika tahara mbili. At-taharati al-ma'nawiyati, kutoharika kwa kimaana. At-taharati al-ma'nawiyya, na hiyo ndio aina ya kwanza. Kutoharika kwa kimaana. Kutoharika na kimaana ni kutoharika na nini? Qala min ashirki, kutokana na mambo ya shirki. At-taharati al-ma'nawiyya, kutoharika kwa kimaana, min ashirki, kutokana na shirki. Wadhalika, na hilo la kutoharika kimaana kutokana na shirki, bitauhidi, ni kwa kuipata tauhidi, wa ikhlasi al-ibadati lillahi, na kuitakasa ibada kwa ajili ya Allah. Hii ndio inaitwa tahara al-ma'nawiyya. Hata kama sio tahara unaweza kuiona kwa macho, lakini ukifukuza shirki katika moyo wako ukaingiza tauhid, wewe umetaharika, si ndio? Wa taharati al-hissiyya, na hii ni aina ya pili ya tahara. Kadhalika na tahara ya kushuhudiwa, min alhadathi wan najasa, kutokana na kichanguzi cha tahara na kutokana na najis. Kwa maana ujisafishe na tahara hii pia, ujisafishe kwa maana upate tahara hii. Wa taharati alhissiyya, na tahara ya kushuhudiwa, min alhadathi wan najasa, kutokana na vichanguzi na najis, utaharike tahara hii. Wadhalika, na hiyo tahara aina ya pili alhisia, yakunu bilma'i, inakuwa ni kwa maji, au ma yaqumu maqamahu, au kwa kile ambacho kinasimama sehemu ya nini? Sehemu ya maji. Ukizipata tahara za aina hii mbili, basi swala yako ndio itasihi kuingia kuanza kuswali. Tahara hisia wa tahara ma'nawiyya. Hapa nitapahoji sana. Anaendelea rahimahullahu ta'ala akisema, wa'lam ayuha almuslim, nafahamu ayo muislamu, anna almaa idha kana baqiyan ala khilqatihi lam tukhalithu maddatun ukhra fahuwa tahurun bil ijma'i. Anarudi kule baada ya kufanya mzunguko hapo mrefu, ametupa faida kadhaa Sasa anarudi kukarrir yale aliyotufundisha kule mwanzo. Wa'lam, nafahamu ewe Muislamu, ayuha talib, anna almaa, kwamba hakika maji, idha kana baqiyan, pindi yatapokuwa hayo maji ni yenye kubakia, ala khilqatihi, juu ya umbile lake, ala tabiatihi, juu ya uhalisia wake, juu ya umbile lake la asili, yakabakia maji kama maji. Lam tukhalituhu maddatun ukhra, haija changanyika na maji hayo matirio nyingine yoyote. Lam tukhalituhu maddatun ukhra, haija changanyika na maji hayo kifaa kingine chochote, kitu chochote kingine kisichokuwa maji hakijachanganyika na maji hayo, ikawa maji katika uhalisia wake. Lam tukhalituhu, hakijachanganyika na hayo maji maddatun ukhra, kitu kingine, fahuwa tahurun bil ijma', basi maji hayo yanaambiwa ni tahurun kwa ijma' ya wanawachuoni. Maun tahurun, maji yanaambiwa tahurun, ni maji gani hayo? Ha ustadhi, wewe hapa tumesoma maun tahurun, ni yapi hayo? Wewe unataja aina zake. Maji mpaka naambiwa tahurun. Ha? Hili ni darasa wazee. Ahsant, ahsanta, barakallahu fik. Maji ambayo ni tahara kwenye dhati yake na yanatoharisha kingine, almau tahur. Haya, tuendelee. Maswali nazindua. Kwa hiyo anasema Sheikh Al-Fauzani, maji ambayo lam tukhalituhu, hakijachanganyika na maji hayo maddatun ukhra, mada nyingine, kitu kingine, kimiminika kingine, fahuwa tahurun bil ijma'i, maji hayo ni tahurun, yanaitwa kwa makubaliano ya wanawachuoni, kwa maana yapo katika uhalisia wake. Thumma yaqul wa hadhihi faida jadida, na hii ni faida nyingine kuhusu maji. Wa in taghayyara ahadu awsafihi thalatha, na ikiwa utabadilika moja ya sifa zake tatu. Wa in taghayyara ahadu awsafihi thalatha, na ikiwa itabadilika moja ya sifa zake tatu, sifa za maji tunazungumzia sifa za maji. Wa in taghayyara ahadu awsafihi thalatha, na ikiwa itabadilika moja ya sifa zake tatu, sifa za maji. Kisha akaleta jumla mu'taridha, kama ni mufassira, akitaja hizo sifa tatu: rihihi, harufu yake, au ta'mihi, au ladha yake, au launihi, au rangi yake. Rihihi, harufu yake, au ta'mihi, au ladha yake, au launihi, au rangi yake. Maji yatakapobadilika katika moja ya hizi sifa tatu, binajasatin, yakapata badiliko hili kwa kitu najisi, binajasatin, kwa ambacho ni najisi, kwa maana maji yakaingia najisi, ile najisi ikaweza kubadilisha moja katika sifa hizi za maji, ima ikabadilisha harufu ya maji hayo, baada ya kuwa yalikuwa maji mazuri, sasa ikawa yananuka mavi mathalan, au ikabadilisha ladha ya maji hayo au rangi ya maji hayo, yalikuwa meupe, sasa tunaona yamekuwa ya njano au ya kijani, kama yale maji ya Spencon pale. Maji kuna kambale kweli, lakini kweli maji yale maji gani yale? Lakini kambale wa pale bwana, lakini shekhe, maji yale. Ikiwa utabadilika moja katika usafu tatu za maji, lakini binajasatin, badiliko hilo likawa ni kwa kupitia kitu najis. Shekhe anasema fahuwa najisun bil ijma', basi maji hayo ni najisi vile vile kwa ijma' ya wanawachuoni. Ni maji najisi kwa sababu badiliko lake limetokana na najisi. La yajuzu isti'maluhu, haijuzu kuyatumia maji hayo.
Kisha anaendelea hafidhahu Allah ta'ala, wa in taghayyara ahadu awsafihi bimukhalatati maddatin tahiratin, lakini ikibadilika moja ya wasifu wake hayo maji, bimukhalatati, kwa kuchanganyika maddatin tahiratin, au kwa kuchanganyikana na kitu tahara, bimukhalatati maddatin tahiratin, kwa kuchanganyikana maji hayo na kitu tahara, mada yoyote ambayo ni tahara. Akataja mfano wa hivyo vitu tahara, ka auraqil ashjari, kama vile majani ya miti, ka auraqil ashjari, kama vile majani ya miti, au sabuni, au sabuni, au ishnani, au mshanishani, au sidri, au mkunazi, au ghairi dhalika, au yasiyokuwa hayo, min almawadi tahira, katika vitu ambavyo ni tahara, material ambazo ni tahara. Si hilo tu, anaendelea, walam yaghlib dhalika almukhalitu alayhi, walam yaghlib dhalika almukhalitu alayhi, na wala hakikughilibu hicho ambacho kimechanganyika juu ya hayo maji. Walam yaghlib dhalika almukhalitu alayhi, na wala hakikughilibu hicho kichanganishi ambacho kimechanganyika na hayo maji, alayhi, juu ya maji, kwa maana hakikuwa kingi sasa kuliko hayo maji, kiasi ambacho maji yakapoteza wasifu wake. Walam yaghlib dhalika almukhalitu alayhi, na wala hakikuzidi hicho kilichochanganyika juu ya maji. Hukumu yake nini maji haya? Maji ambayo yamechanganyika na vitu tahara kama hivi, nini hukumu yake? Yakulu Sheikh, falibadhi alulama fi dhalika tafsilun wa khilafun, anasema wana baadhi ya maulama, baadhi ya mashekhe katika hilo. Kuna chapa zina tafasili, nyinyi mna tafasil tafsil. Falibadhi alulama, wana baadhi ya maulama fi dhalika, katika hilo, tafasilu wa khilafun, wana ufafanuzi mrefu na khilafu. Wasahihu, na kauli iliyokuwa sahihi, annahu tahurun, kwamba hakika maji yayo ni tahurun. Na hapa panahitaji uzingatie masharti ambayo shekhe ameyataja. Masharti ambayo ameyataja, walam yaghlib dhalika almukhalitu alayhi, na hakija ghilibu, hakijazidi hicho ambacho kimechanganyika kwenye hayo maji. Maana yake ni nini? Je, ikiwa kitazidi kiasi ambacho hicho kitu tahara kikabadilisha zile sifa tatu, hicho kitu tahara kikaweza kubadilisha harufu ya hayo maji, ikawa sasa unayaona ni maji, lakini ukiyasogeza kwenye pua hapa, ni vanila kwisha kazi, ni vanila. Maana vanila pia sikimiminika, unaweza ukaenda kutengenezea keki kabisa, harufu ishabadilika, lakini vanila sio kitu najisi, lakini tayari kimeyabadilisha maji harufu yake. Au hicho kitu tahara kikabadilisha ladha ya yale maji. Maji yanafahamika ladha yake. Sasa maji ukiyatia mdomoni hivi, ladha nyingine kabisa, tamu kweli kweli, Sasa hayo si maji, ni kitu kingine hicho. Au ikabadilika rangi, maji yanajulikana rangi yake, kwa kuta maji yamebadilika rangi yake. Tunasema ikifikia mahali maji yamepata wasifu uliozidi wa vile vitu tahara katika hizi nyanja tatu, hatuyatumii maji haya kujitaharisha, hata kama yatakuwa ni tahara, lakini ghair mutahhir, si ndio? Hayawezi kumtaharisha mwingine, lakini sio najisi.
Utakunywa kama juisi, kama chai, utakunywa kama maji ya dawa. Maana mengine umeyatia ngwadu, umeshaweka mikuu ya yako huko, maji yamejaa mikuu ya si ndio? Yamekuwa na ladha haijulikani ni ngwadu, haijulikani ni chachu. Sasa hao utayatumia kwa kazi nyingine, lakini sio kwa kufanyaje, sio kwa kujitoharishia. Hapa inazungumzwa ni maji ambayo yameingia vitu tahara, zingatia sharti, walam yaghlib dhalika almukhalitu alayhi ay ala alma. Falibadhi alulamai, wana baadhi ya maulama fi dhalika, katika hilo tafsilu wa khilafun, wana ufafanuzi na kuna khilafu. Sheikh anatufanyia wepesi sisi. Wasahihu, na kauli iliyokuwa sahihi, maji kama hayo ambayo hayajaghilibiwa na kilichoingia ambacho ni tahara, annahu tahurun, kwamba maji hayo ni tahurun, yajuzu tatahuru bihi min alhadathi, inajuzu kujitaharisha na maji hayo kutokana na vichanguzi vya tahara. Yajuzu tatahuru bihi, inajuzu kujitaharisha na maji hayo min alhadathi, kutokana na vichanguzi vya tahara. Watatahuru bihi min an-najas, na inajuzu kujitaharisha kwa maji hayo kutokana na najisi. Kwa maana ametaja aina tatu za maji. Aina ya kwanza ni maji ambayo hayajachanganyika na chochote, yamebaki katika uhalisia wake, maji piwa kabisa. Akasema haya ni tahurun bil ijma', haya ni tahara kwa ijma', unaweza ukajitaharisha nayo, yenyewe ni tahara na yanamtaharisha mwingine. Tayib. Aina ya pili ni yale ambayo yamechanganyika na kitu ambacho ni najisi, kiasi ambacho zikabadilika kwa hiyo najisi moja ya sifa za maji, si ndio? Kwa hiyo najisi, haya maji haya ni nini haya? Najisun bil ijma', yanakuwa ni najisi kwa ijma'. Aina ya tatu walioitaja ni maji ambayo yamechanganyika na kitu tahara, lakini kitu hicho hakijaghilibu hayo maji kiasi ambacho kuyatoa maji katika uhalisia wake. Maji haya kwa kauli iliyokuwa sahihi, sio kwa ijma', maji haya kwa kauli iliyokuwa sahihi nini? Tahurun pia, yenyewe yanafaa na yanaweza yakamtaharisha mwingine. Taib, ama yale ambayo yamechanganyika na kitu tahara lakini kikazidi kitu kile kwenye maji yale mpaka maji yakapoteza uhalisia wake, yakaitwa chai, yakaitwa juice, na mfano wa hayo maji ya dawa. Haya je, ni tahir lakinahu ghair mutahhir. Hii ndio faida nyingine. Haya yatakuwa ni tahara tu, lakini hayawezi kutoharisha. Huwezi ukatawadhia juisi hata kama una hela kiasi gani, kwamba ukachukua mkebe la series pale Sheikh anasema oh Sprite, adhini mwenye kuadhini kwanza hapo. Tayib, bismillahir rahmanir rahim. Sheikh hapa anafanya majumuisho sasa baada ya maelezo hayo katika mambo ya maji na uchambuzi wake. Anafanya majumuisho mafupi kwa utaalamu kabisa. Hafidhahullah ta'ala. Yaqul fa'ala hadha, na juu ya hili, juu ya msingi huu ambao tumepita nao, yasihu lana an naqul, inasihi kwetu sisi tuseme innal maa yanqasimu ila qismain, hakika maji yanagawanyika katika vigawanyo viwili. Alqismi alawwali, kigawanyo cha kwanza ni maatufu ya kule ila qismain. Alqismi alawwali, kigawanyo cha kwanza, tahurun yasihu tatahuru bihi, ni maji tahurun, kunafaa kujitaharisha kwa maji hayo, sawaan kana baqiyan ala khilqatihi, ni mamoja yamekuwa maji hayo ni yenye kubakia katika umbile lake, au khalatatuhu madatun tahiratun, au imechanganyika na maji hayo matirio iliyo tahara, Lam taghlibu alayhi, haikuzidi matirio hiyo juu ya maji hayo. Walam taslubhu ismahu, na wala haikuyaondoshea hiyo matirio hayo maji jina lake, bado yamebakia kuwa ni maji. Basi hichi ndio kismu cha kwanza. Maji haya yatakuwaje? Ni nini? Tahurun yasihu tatahuru bihi, yatakuwa ni tahurun, kunafaa kujitoharisha kwa maji hayo. Narudia, sawaan ni mamoja, kana baqiyan ala khilqatihi, yamekuwa maji hayo ni yenye kubakia juu ya umbile lake, au ni mamoja vile vile, khalatatuhu maddatun tahiratun, imechanganyika na maji hayo matirio iliyokuwa tahara, kitu tahara, lakini pamoja na kuchanganyika huko, lam taghlib alayhi, haikuzidi matirio hiyo juu ya hayo maji, wala taslubuhu ismahu, na wala haiku yaondoshea hiyo matirio hayo maji ismahu, jina lake, bado yanaitwa nini? Maji. Hii ni kismu ya kwanza. Alqismi thani, kismu cha pili, na hivi inaitwa vigawanyo vikuu. Najisun, ni maji ambayo ni najasa, ni maji ambayo ni najis. La yajuzu istimaluhu, haijuzu kuyatumia maji hayo. Fala yarfa'u alhadatha, hayawezi kuondosha vichanguzi vya tahara. Fala yarfa'u alhadatha, hayaondoshi kichanguzi cha tahara. Wala yuzilu najasata, wala hayaondoshi najisi. Wala yuzilu najasata, wala hayaondoshi najis. Anasema wa huwa ma taghayyara ahadu awsafihi bin najasati, nayo ni yale maji ambayo, wa huwa ma, nayo ni yale ambayo taghayyara ahadu awsafihi, umebadilika moja ya wasifu wake. Taghayyara ahadu awsafihi, umebadilika moja ya wasifu wake, bin najasati, kwa kitu najisi. Akasema wallahu ta'ala a'lam, na Allah ta'ala ni mjuzi zaidi. Kwa hiyo ametupa vigawanyo vikuu hapo viwili, talkhis. Basi mpaka hapa itatosha kwa sababu ya wakati. Huo ndio mlango wangapi huo? Mlango wetu wa kwanza, si ndio? Insha Allah taala baada ya mlango huu Sheikh ameleta mlango mwingine sasa, babun fi ahkami al-aniyati wa thiyabi al-kuffari, na ni darasa ijayo insha Allah taala. Wallahu taala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa jazakumullahu khairan.
Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.